Shirikiana na sisi katika kuweza kupata sampuli kutoka kwa wafugaji wao wakiwa na vituo vyao kwa ajili ya kutoa huduma ya mifugo, basi wanachukua sampuli wanatuletea, kwa sababu walio wengi ambao ni sekta binafsi maabara wanatakiwa wawe nazo angalau hata ile maabara ndogo, kuwa na darubini tu kwa ajili ya kuchunguza kama ni damu, kama ni kitu gani, kile kitakachomshinda ndo alete kule kwetu. Lakini kwa sababu wengi unakuta labda hawana hata zile darubini, basi mara nyingi wanatuletea sisi inapobidi kufanya hivyo. Kwa hiyo tunashirikiana nao, wanatuletea sampuli, tunawasaidia kuchunguza na tunawapa majibu. Kwa hiyo anakuwa na uhakika zaidi anaporudi sasa kwenye lile shamba na kuweza kutoa huduma.
Kwa hiyo ni nafasi ambayo watu wanaweza ikaitumia kwa ajili ya kutoa huduma zaidi wa sekta binafsi. Kuna fursa hapo.
Hii fursa ipo, fursa ipo, lakini zaidi ni kwa yule ambaye tayari naye ni mtaalamu. Sio tu mtu anaingia wakati hana utaalamu, hapana, hiyo hairuhusiwi. Inatakiwa ni yule mtaalamu amesomea mambo haya, amehitimu, ana cheti na amesajiliwa. Kuna chombo kinachosajili wafanyakazi ambao wanaweza kufanya shughuli za veterinari. Kama amesajiliwa, basi ni vyema akajishirikisha, akatutumia sisi, lakini ajue wazi kwamba sisi hatupimi bure. Tunapima vipimo vyote kwa kutoza, na vipimo vinatofautiana kulingana na vitu tunavyotumia. Kama inatumia vitendanishi ambavyo ni ghali, basi kipimo kile kitakuwa ghali. Kama inatumia labda kemikali na vitendanishi ambavyo ni rahisi kwa bei, basi na bei ya kipimo kile itakuwa rahisi. Kwa hiyo kipimo kinatofautiana kati ya kipimo na kipimo. Kwa hiyo ana nafasi ya kuchukua sampuli akatuletea tukampimia, ili anaporudi kwa mfugaji anakuwa na uhakika zaidi anachofanya kwamba anatibu ugonjwa fulani na dawa yake ni dawa fulani.
Lakini ni gharama ambazo wafugaji wa hapa Tanzania wanaweza kuzimudu ambazo mmekuwa mkizitoza?
Gharama tunazotoza mpaka sasa hivi wanaweza kuzimudu, kwa sababu sisi kama wakala wa serikali tunapata mahitaji mengine kutoka serikalini kama mishahara yetu. La tungekuwa sasa hatupati chochote kutoka serikalini, kwamba mishahara yetu itokane na mapato ya kupima sampuli, basi bei zingekuwa juu sana, ambavyo ingekuwa labda ni sawa na nchi zingine zilizoendelea. Lakini kwa sababu sisi serikali na wajali wafugaji wao kwamba hawa lazima tuwasaidie, tuwawekee chombo hiki ambacho bado tutakisaidia kama serikali kuu, nao waweze kutoza kidogo ili naweze kujiendesha. Kwa hiyo walio wengi wanamudu gharama zetu kwa sababu haziko juu sana.
Na mbali na wafugaji ambao tayari tumekwisha wazungumzia, wadau wenu wengine ni kina nani katika masuala haya?
Wadau wetu wengine wakuu kwanza ni wafugaji kama ulivyosema, lakini wapo wengine wafanyabiashara. Yeye hafugi kama kufuga kila siku kwamba ataangalia leo ameongezeka amekuwa, hapana, lakini yeye yuko kibiashara zaidi, na niko anafanya biashara ya mifugo vile vile, hasa kama wanaofuga labda kobe, anasema anafuga ndege kwa ajili ya kufanya biashara ya kuuza nje. Hao ni wadau wetu, kwa sababu lazima kabla hajasafirisha wale mifugo wake anatakiwa awe na certificate, cheti cha kuthibitisha kwamba hawa wanyama wamepimwa ugonjwa ambaye ile nchi inayopokea wale wanyama inataka wapimwe wale mifugo. Kwa hiyo analeta sampuli, tunapima, na mara nyingi sisi hutuma wataalamu wetu kwenda kwenye shamba la huyo mtu. Tunachukua sampuli kwa kadiri tunavyotaka kuzichukua ili zisichafuliwe. Inawezekana unakuta mtu yule hata labda hana mtaalamu ambaye amehitimu mambo ya veterinari. Kwa hiyo tunaenda wenyewe tunachukua sampuli, tunakuja tunazipima, tunatoa majibu. Kwa hiyo anapewa certificate. Sisi tunatoa majibu, anayetoa certificate ya kusafirisha au permit ni mwingine. Sisi sehemu yetu ni ya kupima tu na kutoa kuthibitisha kwamba hamna ugonjwa, kwa hiyo aendelee na hatua inayofuata, au kuna ugonjwa, kwa hiyo endelea na hatua ya kuzuia.
Hao ni wafanyabiashara.
Hao ni wafanyabiashara. Alafu wadau wengine wako ni watafiti. Kuna watafiti wanaweza kawa labda ni mwanafunzi hata wa chuo kikuu labda cha Sokoine ambapo wanasoma mambo ya veterinari, anakuwa na sampuli ambazo anataka apime. Sema anataka kupima kujua hizi sampuli zangu, je, zina virusi vya ugonjwa wa miguu na midomo? Kwa hiyo anakuta maabara inaweza kumsaidia. Kama ile maabara anakosomea haina uwezo wakati huo, basi anaweza kuleta sampuli kwetu tukampimia, akatulipa, akaenda kuandika kitabu chake vizuri, kusema nilipima sampuli kadhaa kadhaa zikaonekana zina ugonjwa fulani. Kwa hiyo anaenda anaandika ripoti yake vizuri baada ya kuwa Amepata majibu kutoka kwetu. Wengine ni watu wa maliasili, hata hasa hii na nini, wanyamapori. Kuna wakati anatokea magonjwa kule, kwa hiyo wanachukua sampuli wanaleta kwenye maabara zetu, tunapima. Na wao wana maabara, lakini wakati mwingine kuna maabara na sampuli wanazotuletea, tunapima, tunawapa majibu kwa kadiri ambavyo tunakuwa tumeona.
Kwa hiyo hapa ni pamoja na wale wafugaji wa samaki.
Hawa wafugaji wa samaki wako tofauti kidogo, kwa sababu hapa tumesema kwamba Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi.
Na samaki Na uvuvi.
Sasa maabara ya samaki ipo na ni maabara tofauti, yenyewe iko Nyegezi. Kwa hiyo wao wakitaka kupima mambo ya samaki wanapeleka kule, lakini wakitaka kupima chakula cha samaki, maabara yetu inapima chakula, kwa hiyo wanaweza kaleta kwetu na tukawapimia.
Na kwa wataalamu au mtu labda anapenda kwamba aje kufanya kazi katika masuala haya ya maabara hii ya uchunguzi wa masuala ya maradhi kwa mifugo, ni masomo gani ambayo kwa mfano mwanafunzi yuko sekondari ana plani kwamba labda akienda chuo kikuu anaweza kusoma?
Soma.
Ni masomo gani?
Mara nyingi hutakiwa sana hawa wafanye mambo ya hesabu, wafaulu hesabu, kwa sababu baadaye kuna kuja kufanya mahesabu. Unachanganyaje hizi dawa ili uweke cc ngapi za hii uchanganye na gramu ngapi, lazima ujue hesabu. Kwa hiyo hesabu ni somo la msingi, lakini somo kuu kabisa jingine ni biolojia. Wamesoma biolojia waweze kutambua mwili na seli kwamba vinafanyaje kazi, kuna nini na nini na nini kwenye mwili, vinatofautiana vipi au vinachangia nini katika mwenendo wa mwili. Kwa biolojia ni muhimu sana afahamu, lakini pia afahamu chemistry, asome chemistry. Haya masomo matatu ni ya msingi sana.
Na kwa ngazi labda ya cheti, diploma, taaluma hii inatolewa katika vyuo gani kwa hapa Tanzania?
Hapa Tanzania kuna wakala nyingine ya vyuo vya kufundisha wanafunzi kwa ajili ya mifugo. Lakini sisi kama watu wa maabara, pale kwenye kampasi yetu, pale tulipo kwenye kituo chetu, kuna chuo cha mambo ya mifugo.